فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nina ndugu yangu nikimtuma kununua kitu basi pesa inayobaki hanirejeshei, na anasema kwamba imeshaingia mkononi. Nini hukmu ya jambo hilo? Aljawab, qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihi alaziz, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Jawabu ni kwamba amesema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni kurejesha amana kwa watu wake. Na amana ni kila kitu ambacho ameaminiwa mtu kukitunza, kukilinda na kukirejesha kwa mwenyewe kama alivyokichukua au kama alivyoagizwa. Kwa maana hiyo, kupewa uwakala kwa niaba kununua bidhaa ya mtu mwingine ikiwa ni ndugu, idha kana qariban au ghaira qaribin fi nasabi fa innahu yajibu alwafa'u bil amanati lianna al amanata dhaman. Sawasawa ikiwa anayekutuma amana hiyo au jambo hilo ni ndugu wa karibu au si ndugu wa karibu, kutekeleza amana ni jambo la lazima na amana ni dhamana. Idhan kana alayhi raddu albaqi wa alayhi an yasduqa fi almuamalati allati qama biha walqimati allati ishtara biha sil'ata allati kullifa bishiraiha. Kwa hivyo inalazimika kwa huyo mwenye kutumwa au kuwakilishwa kwa niaba ya mwenzake kununua bidhaa awe mkweli katika ile bidhaa aliyonunua kuhusu thamani yake, na kilichobaki pia arejeshe kwa watu wake au kwa mwenyewe kama inavyotakiwa. Na hiyo ni katika sifa kubwa. Hata mitume alayhi salatu wasalam kanu yattasifuna bisidqi wal amanati, walikuwa wanasifika kwa sifa ya ukweli na uaminifu. Sasa huyo amekosa ukweli, amekosa uaminifu, na huyo anakuwa amepungukiwa sehemu kubwa katika imani yake na Uislamu wake. Walidhalika yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wala dina liman la amanata lah, kwamba na wala hana dini yule ambaye hana amana, kwa maana hatekelezi amana. Waqala subhanahu wa ta'ala fi wasfi ibadihi almu'minin, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala kuwasifu waja wake wema ya kwamba ni wale ambao kwa zile amana zao na ahadi zao wanazisimamia vyema. Kwa hivyo huyu amekosa sehemu kubwa katika sifa ya mu'min wa kweli, na sifa kubwa pia amekosa katika Uislamu wa kweli, na anaingia katika sifa za wanafiki, kwa sababu katika wanafiki alama zao ni nne katika hadithi mashhur kwamba wa idha tumina khana, akiaminiwa anafanya khiana, na huyu amefanya khiana. Kwa hivyo ikiwa na shida yoyote, basi ni bora amwambie mwenye kumwakilisha ili amridhie kumpa kilichobaki. Aombe katika njia ya kawaida na aseme kweli, wala asidanganye katika hilo. Hiyo haifai, kwa sababu mali ya mtu si halali ila kwa ridha yake. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yahillu malu mri'in muslimin illa an tibi nafsihi, si halali mali ya mtu yeyote Muislam kuchukuliwa isipokuwa kwa ridhaa yake mwenyewe, kwa raghba ya nafsi yake mwenyewe. Kwa hivyo atubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, arejeshe amana au aombe radhi ili mwenye kutoa jukumu lile aweze kumridhia. Hiyo ndio itakuwa salama yake. Wallahu ta'ala alam.